Mtazamaji wa PDK Generation, karibu tena katika channel hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya. Na leo kama ambavyo tulizungumza katika moja ya makala zetu zilizopita na Dr. Maja, ni kwamba tunakwenda kuangalia vitu mbalimbali vya kiasili ambavyo unaweza ukajitengenezea mwenyewe nyumbani kwa ajili ya kukusaidia katika kuimarisha afya yako. Hivi ni vitu vya asili kabisa ambavyo vinapatikana sehemu nyingi kwa Tanzania. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaweza ukajitengenezea mwenyewe nyumbani, labda formula tu namna ya kufanya ndio ulikuwa ufahamu. Kwa hiyo leo Dr. Maja atakwenda kutueleza kuhusu mambo haya ambayo yeye mwenyewe anayaishi na anafahamu vizuri namna ya kutengeneza vitu hivi, na hizi home remedies ama therapies ambazo tutakwenda kuziangalia, tutaangalia zile ambazo zinahusu mfumo wa hewa kwa maana respiratory system. Tutaangalia vitu ambavyo vinaweza kusaidia kwenye masuala ya mifupa pamoja na misuli, lakini pia tutaangalia na mfumo wa chakula kwa ujumla. Kwa hiyo fuatana nami katika makala hizi na usikose hata moja. Hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila utakapokuwa tuna upload makala hizi uweze kupata notification na kuweza kupata elimu hii ambayo kiukweli ninakuhakikishia ni adimu sana. Na hapa Dr. Maja amenikaribisha na juice ambayo ni natural, haina sukari yoyote mle ndani ameniambia. Kwa hiyo asante sana.
Karibu.
Cheers. Wow. Dokta, kabla hata hatujaanza kule, ningependa unieleze kwa nini kuna umuhimu wa kutokuweka sukari ile katika hizi juice.
Ya, kwa sababu kwanza ni kushukuru kwa kuja, kwa kunihusisha katika haya majadiliano ambayo yanaipa jamii elimu endelevu katika namna ya kuweza kuishi vizuri na kuweza kukabiliana na hali ambayo inatuzunguka, yani lifestyle zetu, maisha yetu tunayoishi kila siku.
Asante sana. Okay. Asante sana dokta.
Hii juice ni juice ambayo ina mchanganyiko wa matunda mengi.
Okay.
Na kwa nini hatuweki sukari? Kwa sababu tayari matunda yana sukari, sukari asili fructose, ambayo inatosha kukupa ile ladha ya sukari ambayo unaipata katika mfumo mwingine wa sukari.
Okay. Okay.
Sasa unapoongeza sukari katika kinywaji kama hiki, katika juisi kama hii, ni kwamba unazidi kuongeza sukari katika matumizi yako ya kila siku ya sukari.
Aha.
Na hiyo ndio vita ambayo tunapiga vita na tunatoa elimu kwamba tupunguze matumizi ya sukari na matumizi ya vyakula vya wanga kwa ajili ya afya yetu nzuri.
Okay.
Kwa hii juice, kwa kuwa tunaelimisha jamii, hatuwezi kwenda kwa undani sana katika masuala ya kisayansi, itazidi kuwapa matatizo, lakini muhimu sana ni kwamba usiweke sukari katika juice ambayo unaitengeneza mwenyewe,
Okay. Yeah. Katika juice. Na hii umetengeneza mwenyewe.
na hii tumetengeneza mwenyewe nyumbani.
Okay. Na mtazamaji, hii juice ni kuhakikishia ladha yake mwenyewe nimeipenda, ni tamu, na anasema haina hizi sukari. Na kama ambavyo baadhi naweza kama mnafahamu, haya masuala ya non-communicable diseases sana sana kitu kama pressure kupanda, hypertension au diabetes na magonjwa mengine mengi yanasababishwa na matumizi haya ya sukari pamoja na vyakula aina ya wanga kwa watu ambao hawafanyi mazoezi sana au hawana zile kazi ambazo ni physical related sana. Yani kwa wewe hufanyi kazi sana, hulimi, hufanyi nini, una ile sedentary lifestyle, hutembei, alafu unatumia sana sukari pamoja na vyakula vya wanga, hiyo kidogo inakuja kuleta shida. Kwa hiyo daktari hapa anashauri tujitengenezee juisi nyumbani. Wow, na huu umechanganya nini na nini? Maana huu mchanganyiko pia.
Ya, huku kuna chungwa kidogo, kuna nanasi, kuna parachichi kidogo,
Okay. Okay.
kuna embe kidogo. Inategemea ni wakati gani wa msimu gani katika wa mwaka. Kwa hiyo sio kwamba ni lazima iwe ni yale yale ya kila wakati.
Okay.
Kama msimu unakuruhusu kuweka matunda kadhaa, basi unaweza ukachanganya hayo matunda ambayo yanapatikana katika huo msimu.
Katika huo msimu.
Yeah, lakini kwa ujumla ni kwamba ni vizuri kuchanganya matunda kadhaa tofauti tofauti.
Aha. Okay, sasa kwa wakati mwingine tutajaribu kuingia kwenye deep zaidi kwenye huu mchanganyiko, lakini kwa leo naomba tutaanza na habari hii ya namna ya kutengeneza home remedies. Ni hivi, ni michanganyiko tu ambayo unaweza ukaitumia ukaitengeneza nyumbani mwenyewe kwa ajili ya kusaidia afya yako na kukusaidia kujikinga na magonjwa mbalimbali, au kama tayari una hayo magonjwa, hii michanganyiko inaweza ikawa inakusaidia katika kupunguza ile rate ama ile speed ya ugonjwa huu kuendelea kukutatiza ama kupunguza pia effects ambazo unazipata kutokana na ugonjwa huo. Na hapa tu tutakachoenda kukizungumza sio kwamba unapaswa uache zile dawa ambazo unatumia kama tayari unaumwa na kuna dawa ambazo unatumia hizi conventional, endelea kuzitumia, na wakati mwingine zinakuwa na interaction pia na haya matunda. Ni muhimu ukawasikiliza wataalamu, yes, wakaweza kukushauri kama kuna interaction kati ya dawa ambazo unatumia pamoja na hizi solution ambazo tutakwenda kuzizungumza hapa leo, au hizi is it recipes au ni recipe mpaka hii chakula cha kupika. Hapa ni matunda, tutaangalia yako pale, taeleza, atatueleza daktari. Kwa hiyo tutaanza na
Mfumo wa hewa.
mfumo wa hewa. Yes, tutaanza na vile ambavyo vinasaidia katika mfumo wa hewa. Daktari, karibu.
Naam, nashukuru. Haya yote tunayoongea hapa ni mafunzo ambayo yanafundishwa katika vyuo vikuu kwenye somo la pharmacognosy. Ni somo ambalo linahusisha mitishamba, yaani miti, mizizi, majani na kadhalika.
Aha. Okay. Ambako essentially ndo hata hizi conventional medicines zimetoka huko.
Ndio hizo, ndio hizo.
Yeah. Aha.
Na ukiangalia wenzetu wa Far East, ni mashariki ya mbali, wamejikita sana katika utumiaji wa hivi vitu kutokana na mimea hai, na hawa watu wanaishi maisha mazuri ambayo hawakutani na matatizo makubwa makubwa kama ambayo tunakutana nao sisi.
Okay. Mashariki ya mbali.
Yaani kwa maana kwamba hizi lifestyle problem diseases, non-communicable diseases ambazo tunazitengeneza sisi wenyewe kutokana na maisha yetu na vyakula vyetu tunavyokula.
Okay. Okay.
Kwa hiyo leo tutaongelea mfumo wa hewa.
Hewa.
Si kwamba lazima unapokuwa unaumwa ndio upate hivi vitu.
Upate hivi vitu. Wanasema sio mpaka daktari aseme, yani.
Hapana, hapana. Ni kwamba kila siku inabidi uangalie ni kitu gani ambacho umekabiliana nacho, unaweza ukakifanya kuweza kuondoa tatizo ambalo unalitegemea lingeweza kutokea. Kwa mfano, umekwenda kwenye mkusanyiko wa watu wengi.
Okay. Okay.
Katika wale watu wengi kuna wawili watatu wanapiga chafya, wengine wana vitambaa na kohoa na nini. Ni hali ambayo si nzuri katika watu waliokusanyika. Kwa hiyo ukirudi nyumbani usipate tabu.
Okay.
Unaweza ukafanya vitu kadhaa ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe usipate yale matatizo ambayo yangeweza kupatikana wakati ule.
Na kwa sababu tunazungumzia mfumo wa hewa, kwa maana hii unasema mtu akiwa ameenda kwenye mkusanyiko, kuna chance, kuna uwezekano kwa sababu ni watu wengi, kuna uwezekano wa kuwa au kupata maambukizi ya magonjwa ambayo yanasababishwa au yanasafirishwa na mfumo wa, yanasafirishwa kupitia kwenye hewa, aidha kwa droplets au kwenye hewa kama kawaida.
Ndio, ndio. Hewa.
Kwa anachoeleza daktari, anatuambia tukitoka kwenye mazingira kama hayo, kuna vitu tunaweza tukavifanya nyumbani ili endapo labda kuna ugonjwa ambao tutakuwa tumecontract huko, tuweze kuzuia huo ugonjwa kudevelop au hivyo viini kuweza kukua na kuleta ugonjwa baadaye. Kwa hiyo tunazuia, tunazungumza kuhusu prevention pia manake hapa.
Yeah.
Okay.
Yeah. Kitu cha kwanza ukifika nyumbani, tengeneza chai au tangawizi, chai ya tangawizi.
Chai ya tangawizi.
Si chai hasa, hatuiti chai, lakini tangawizi yenyewe, yani kwamba chukua tangawizi, ambayo ni fresh.
Tengeneza tangawizi. Okay.
Katakata ile tangawizi, kama huna grater au huna blender, we katakata vipande vidogo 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 vidogo, weka kwenye maji, chemsha mpaka ichemke, ule mchemko kabisa kuchemka.
Okay. Aha. Aha. Okay.
Ikishachemka, toa kwenye moto pale, ichuja yale maji yake bado kama yakiwa na moto, unakunywa kama unavyokunywa chai.
Mhm. Mhm. Okay.
Hiyo ni moja, tangawizi peke yake.
Okay. Na unaweka tangawizi peke yake. Okay.
Unaweza ukaongeza na ndimu kidogo, lakini pia tunashauri kwamba hii tangawizi isiwe kali mno, yaani iwe kiasi tu cha test ile uipate, si kwa sababu ukitengeneza tangawizi kali unaweza kutengeneza matatizo mengine pia, kwa sababu iko tu acidic.
Okay. Ah. Mhm. Okay. Aha.
Kwa hiyo unatengeneza ambayo inanyweka, lakini huisikii kukuunguza ukali wake ule yeah?
Yaani usikii ule ukali wenyewe. Aha. Maanake kuna wakati mimi huwa binafsi napenda tangawizi, kuna mahala fulani huwa nakwenda na wakati mwingine naambia nataka ile strong ginger tea. Sasa ile wachache wanaweza kuivumilia. Kwa hiyo unaniambia ile wakati mwingine inaweza ikaleta matatizo.
Ndio inaweza.
Aha, kwa hiyo inabidi iwe medium hivi ya kawaida, yani si.
Yeah. Kwa sababu watu wengine hao ambao watakao kuwa wanatumia katika haya mafunzo tunayowapa, wakati mwingine hawajui wana matatizo ambayo wanayo underlying conditions.
Mhm. Okay.
Naweza kuwa ana matatizo ya vidonda tumboni au ana matatizo ya kutengeneza
Mhm. Okay. Ah, oh yes.
acid nyingi.
Okay.
Kwa hiyo hawa wakinywa tangawizi kali watazidisha ile hali kuwa mbaya zaidi.
Okay.
Kwa badala kuwa wanaangalia swala la kutengeneza kinga au kwenye mfumo wa hewa, wanaleta matatizo tena kwenye tumbo.
Kinga ya magonjwa ya mfumo wa hewa. Okay.
Kwa hiyo dawa inaweza ikawa na faida au ikawa na matatizo kama haijatumika katika mfumo ambao unatakiwa kuitumia.
Alright. Okay. Aha.
Yeah.
Kwa hiyo hii ginger tea isiwe kali sana. Just usiweke tangawizi nyingi au tangawizi ulionunua mwenyewe.
Isiwe kali.
Kuna zingine ambazo labda unaweza ukakata chache lakini ikawa ni kali sana, au nyingine kwa hiyo it's all that unaweza kuongeza maji ukiona imekuwa kali sana, ukachemsha ukasubiria ikapoa.
Ndio. Ehe, mpaka ukapata testi ambayo unaweza ukainywa usisikie kama inakuchoma kwenye ulimi.
Aha.
Kwa hiyo ukishakunywa hiyo, utapumzika.
Ah, okay. Mhm.
Alafu ikifika jioni lazima utengeneze mkusanyiko mwingine kwa ajili ya tuseme kama kujifukiza vile.
Mhm. Okay, kujifukiza, okay.
Ya? Na huo mchanganyiko utakuwa ni mchanganyiko wa karafuu na hii eucalyptus mnaita nini Kiswahili?
Okay. Eucalyptus nafikiri kwa Iringa sisi tunaita ni ile ni milingoti, kama ile miti ya milingoti. Kwa Kiswahili chake sikumbuki vizuri, ila kule tunaita mikaratusi.
Mkaratusi.
Ah, alright, mikaratusi.
Ya, eucalyptus ni mkaratusi.
Mikaratusi.
Kwa hiyo mkaratusi unaweza ukatumia majani yake, unaweza ukatumia gamba lake, au unaweza ukatumia mafuta yake.
Okay. Okay. Alright. Na eucalyptus labda hizi species ili mwananchi wa kawaida aelewe, kwa sababu labda nisije nikawa nachanganya, ile milingoti ni ile miti ambayo TANESCO pia wanatumia kama nguzo, ama ni species aina hiyo I think.
Inafanana na ile, inafanana na ile.
Inafanana na ile. Aha, ina harufu fulani fulani hivi.
Ina harufu fulani fulani. Hata ukipita katika mashamba la mikaratusi utajua tu hapa ni kuna mikaratusi, ya, ile harufu inatoa harufu fulani.
Kwa mikaratusi. Ah, okay.
Kwa hiyo ile unajifukiza, unatengeza, unachemsha maji ya moto, unaweka zile karafuu kama 4 5, alafu na hizo kama sasa hivi kwa sababu ya maendeleo tunapata hizi eucalyptus oil zipo ambao nitakuonyesha sasa hivi.
Okay. Okay. Mhm. Okay. Mhm. Yes, zipo madukani. Yes. Okay. Okay.
Kwa hiyo unaweka ile katika maji yale ya moto, unachukua shuka unajifukiza kama unafumba macho kwa sababu isije kwenye macho, kwa sababu mvuke ule ni mkali sana.
Mhm. Mhm. Isije kwenye macho, okay. Okay.
Unapumua ile hewa, unavuta, unazuia, alafu unaitoa yote.
Okay. Okay.
Unavuta, unazuia, alafu unaitoa yote.
Okay.
Kwa kawaida mapafu huwa yana vipimo vyake.
Okay.
Kuna hewa ambayo huwa inabaki hata kama Taka uitoe hewa yote huwezi kuitoa. Residual volume lazima ibaki.
I remember that, nakumbuka tulifanya hilo zoezi na alikuwa ni nani? Profesa Minzi, kuna wakati alitufanyisha hiyo zoezi ya kupima zile lung capacities. Unavuta, kuna residual volume na nini na mambo yale.
Yes.
Oh, so hapa it applies pia. Kwa hiyo una huu mchanganyiko, labda nikumbushe mtazamaji, mchanganyiko huu ni karafuu umeweka, halafu unadondoshea hii eucalyptus oil ambayo ni natural product.
Oil.
Hii ni pharmacognosy tunasema. Halafu unaanza sasa kujifukiza kwenye ule mvuke unaotoka baada ya kuchemsha hayo maji yenye mchanganyiko wa mkaratusi pamoja na karafuu. Kwa hiyo unasema anavuta hewa, unavuta hewa, unaihold kidogo, yani unazuia kidogo kama dakika au kama sekunde,
Hapana, ni kama dakika moja hivi, moja mbili inatosha.
au sasa itategemea pia na lung capacity ya huyo mtu.
Itegemea na wewe unaweza kuzuia hewa kwa muda gani katika mfumo wako.
Alright.
Eh?
I say itabidi nirudi darasani. Profesa Minzi, kama unatazama makala hii, nakushukuru sana kwa elimu ambayo ulitupa miaka ile. Tulifanya hili zoezi, nafikiri nitatafuta moja ya hizi picha ambayo nikiangalia nacheka sana. Kuna mtu alinipiga wakati ule. Nitaitafuta. Na nitakuonyesha mtazamaji wakati tukifanya hilo zoezi la kupima capacity ya mapafu. Taangalia hiyo kitu. Kwa sasa namna muda wa kuhold itategemea na uwezo wa wewe, una uwezo wa kuhold hewa kwa muda gani.
Uwezo wako, yeah.
Na kwa sisi ambao ni waogeleaji pia au ambao tulikuwa tunaogelea zamani, tulikuwa tunashindana, unazama mtoni, tulikuwa tunasema unapiga kisorombwe kwa lugha ya kwetu kule.
Utakaa muda gani ndani?
Utakaa muda gani? Yaani mnapimana uwezo kule kwamba unaweza kukaa muda gani bila kurudi juu.
Yeah.
Kwa sasa mapafu haya yanatofautiana. Yanatofautiana, kwa hiyo daktari hapa anasema ni vizuri ukaangalia tu uwezo wako, lakini ile hewa unaivuta, unakaa kwa muda, baadaye unaitoa.
Naitoa.
Yes, alafu baada ya kuitoa unafanya hivyo kama mara ngapi?
Unarudia kama mara tatu inatosha, kwa sababu hamna haja ya kujichosha sana, kwa sababu muhimu ni kwamba umepata kiasi fulani cha dawa ambazo zimeingia katika mapafu.
Okay. Inatosha.
Na faida hizi ni kwamba zinapanua ile mishipa kwenye mapafu, yeah?
Okay. Okay. Okay.
Na inapopanua mishipa, kwa sababu hizi zina uwezo wa kupanua mishipa.
Okay.
Kwa hiyo ikipanua mishipa ni kwamba yale matawi ya mfumo hewa na yenyewe yanapanuka, bronchial tree yanapanuka.
Okay. Kwenye mapafu kule, okay. Okay. Okay.
Yanapopanuka, kwa hiyo unakuwa unazuia kuwa na mgando wa malendalenda, yani congestion ya mucus, uteute na nini.
Unapumua. Okay. Ule uteute ambao mucus zile, okay.
Kwa hiyo inakutoa wewe katika matatizo ya kuweza kupata yale matatizo ambayo ungeweza kuyapata wakati ule.
Kupata hizo shida za kupumua na nini, okay.
Na ukweli ni kwamba hata kama ulikuwa una kikohozi kitashuka hicho kikohozi, na pia hata kama ulikuwa unataka kuanza mafua yatakatakata.
Itashuka, okay. Hiyo inakata. Aha.
Na hii si kwamba ni kitu ambacho tunakisema tu kwamba, lakini ni kitu ambacho ni hakika mimi nakifanya kila ninavyokwenda katika mzunguko wa watu wa namna hiyo, nikutana nao lazima nije nifanye hivyo, na nitaamka asubuhi vizuri, sina mafua wala sina nini.
Aha, okay.
Alafu pia inapunguza pia stress, unajua itakupa pia usingizi mzuri.
Ah, okay.
Yeah.
Aha, okay.
Kuna effect fulani kwenye brain, kwenye mfumo wa ubongo itakupa, yani utajisikia umepumzika vizuri, kwa hiyo itapunguza ile stress na kesho yake utaamka vizuri. Kwa hiyo hivi vitu haya matibabu ya namna hii au kinga za namna hii ni muhimu sana.
Okay.
Ni muhimu sana kwa sababu huna haja ya kutumia dawa za kisasa.
Okay.
Ya? Dawa za kisasa zitakuja pale tu ambapo kweli hali imekuwa ni mbaya, ndio unaweza ukasaidia kwa kutumia dawa za kisasa.
Okay.
Lakini kama ni masuala haya ya kuwa umetoka kwenye sehemu ambayo ina mkusanyiko mkubwa na watu umeona kuna watu kadhaa na matatizo, au ukaja ukaanza kujisikia unapiga chafya mwenyewe, ni dalili za kuweza kupata mafua.
Kulikuwa na mkusanyiko wa watu. Okay.
Ukipitia katika hili zoezi, kwa kweli utaamka uko vizuri tu.
Okay.
Yeah?
Utaamka uko vizuri na hakutokuwa na tatizo lolote.
Okay.
Na sio hiyo tu, baada ya kumaliza hiyo kujifukiza,
Okay. Aha.
inabidi uweke chombo chenye maji, chombo ambacho kina maji, maji tu ya kawaida, si lazima uyachemshe.
Okay. Na maji. Aha. Aha.
Unachukua yale maji, ile container kama kindoo, unaweka maji, unaweka eucalyptus oil na unadondoshea, unaweka hizo cloves kidogo, unaweka tu pembeni tu ya chumba, yani kwenye kona moja ya chumba.
Mhm. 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 Okay.
Na sababu yake ni nini?
Aha.
Mara nyingi watu wengi kutokana na mifumo ya maisha wanaishi na hizi viyoyozi, wanatumia viyoyozi, wanatumia haya panga boy, ndio feni zenyewe hizo.
Okay. Okay. Kiyoyozi, feni. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unakuta chumba kule ndani kinakuwa na mfumo wa ukavu. Yeah.
Ah, okay.
Na ukitaka kuhakiki kwamba chumba usiku kinakuwa na mfumo wa ukavu, fua shati lako, weka kwenye henga, lianike chumbani, asubuhi limekauka. Sasa ile kitaalamu ni kwamba tunasema ina dehydrating effect, inakudehydrate wewe, yani inakukausha.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ukiweka hayo maji pamoja na hiyo eucalyptus pamoja na karafuu, maji huwa yana evaporate, ya?
Eucalyptus oil. Okay.
Inakifanya chumba kinakuwa humid, kinakuwa na unyevunyevu.
Okay.
Kwa hiyo utapumua hewa ambayo inafanana na hewa kama vile uko nje, kama vile uko ni hewa atmospheric air, right?
Okay. Ah, okay. All right. That's
Kwa hiyo hivyo ni vitu muhimu sana katika kuhakiki mfumo wako wa hewa kila siku. Kwa mfano mimi tangu niwe na uwezo wa kuwa na kiyoyozi nimekuwa natumia huo mfumo mpaka leo.
mhm. Okay.
Eh?
All right.
Nimekuwa natumia mfumo huo mpaka leo.
Aha. Tuone. Aha. Okay. Ah, kwa hiyo unatumia hichi.
Nachukua hii ndoo kama hii, naweka maji kiasi,
Okay. Ambayo hii ni kama robo ni kama lita 3.
ni lita 3.
Ah, okay, lita 3 hivi.
Yeah?
Okay.
Unachukua eucalyptus oil unadondoshea, yeah?
Okay. Okay.
Unachukua karafuu, yeah?
Okay.
Kadhaa unadondoshea, basi
Hivi hizi hakuna hata haja ya kuzichemsha hizi karafuu.
hamna haja.
Ah,
Kama huna hiyo, unaweza ukachukua mafuta yake,
okay. Ah, kwa hiyo kuna mafuta haya karafuu na yapo ni product ambazo zipo na ni shilingi ngapi hizi?
clove oil yapo na ni bei rahisi sana.
Kwa mfano 3,000.
Hii ni shilingi 3,000. Yeah.
Da.
Kwa hiyo unadondoshea kule matone na ile matone unaweka pembeni chumbani kwako.
Okay. Okay. Kwa ajili ya kuhumidify chumba.
Humidify, kuweka unyevunyevu katika chumba, unaweka pembeni pale, basi unalala.
Aha. Okay.
Na hili zoezi si kwako tu, kama una watoto pia wanawekea na wao.
Ah. Mhm. Okay.
Right.
Especially kwa watu ambao wanatumia hizi feni na mapanga boy.
Na mapanga boy.
Na principle hapa ni kwamba kama alivyoeleza daktari, kulingana na mfumo wa maisha ulivyobadilika, tumeishi kwenye mazingira ambayo sio natural kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo unajikuta unavyotumia feni, unatumia AC pale kwenye chumba chako, ile hewa inakuwa kavu, hewa inakuwa ni kavu sana. Kwa hiyo hata wewe wakati unapumua sasa, ule unyevunyevu ambao uko kwenye mfumo wako wa hewa unatoka unaingia kwenye hewa ambayo tayari ni kavu.
Yeah.
Kwa hiyo unakuwa una dehydrate, kile chumba kinakuwa na dehydrating effect.
Ni
Sasa ili isiwe hivyo, inabidi ubalance ule unyevunyevu ambao uko kwenye hewa ambayo iko chumbani kwako. Sasa ili kurudisha huo unyevunyevu, namna ya kufanya ni kama hivi. Na vipi kama mtu hana karafuu, hana karafuu, hana eucalyptus oil, anafanya aweke hata maji ya kawaida anasaidia kwa sababu yana evaporate,
anaweka maji tu, maji ya kawaida tu, unaweka maji ya kawaida, yani yanatosha kwa sababu yata evaporate maji, na utaona baada ya muda yanapungua.
yanapungua.
Kwa hiyo itabidi unaongeza kila baada ya kipindi yanapungua, unaongeza maji ya kawaida tu, hamna haja ya kuchemsha.
Na ni maji ya kawaida, hakuna kuchemsha, hakuna kufanya.
Yeah.
Aha, hiyo ni kwa ajili ya kurudisha ile humidity ama unyevunyevu kwenye chumba ili mfumo wako wa upumuaji au mfumo wa hewa usiwe mkavu sana. Nafikiri mtazamaji wa PDK Generation, hii elimu inakwenda kusaidia watu wengi sana. Daktari, tunashukuru. Kwa hiyo hii kitu umesema unakuwa umeifanya kwa muda mrefu.
Miaka yote tangu nilivyokuwa na uwezo wa kuwa na kiyoyozi nimekuwa natumia mtindo huu mimi.
Aha, okay.
Hata Watoto wangu mpaka wameondoka vyumbani kwao lazima wawe na hii kitu.
Ah. Eh bwana,
Na sio hiyo tu, unaamka asubuhi utajisikia uko vizuri tu.
uko fiti.
Yeah. Na kuanzia miaka hiyo mimi muda mrefu sana nimeamua situmii tena kiyoyozi.
Mm.
Nachofanya, napoza chumba kwa muda kabla ya kulala, tuseme kama kwa nusu saa kabla ya kulala.
Okay. Aha.
Ikishafika baada ya nusu saa ninazima ile kiyoyozi kile, nafungua milango yangu.
Okay. Okay.
Inategemea unaishi sehemu gani.
Okay.
Kama ni sehemu ambayo unaweza ukafungua madirisha na mlango, unafungua.
Aha.
Kama huwezi, hilo ni swala lingine, lakini haya maji yatasaidia.
Ni swala lingine, haya maji sasa yatasaidia.
Lakini pia kama ukifungua pia milango na bado una haya maji, hali inakuwa ni zaidi nzuri zaidi kuliko kama ambavyo ungekuwa huna.
Aha. Aha. Okay.
Kwa hiyo mimi silali na kiyoyozi na ninafungua milango kwa sababu kuna wavu wa kuzuia mbu, kwa sababu mtu mwingine atasema nikifungua mlango mbu ataingia.
Okay. Okay. Mbu anaingia. Aha.
Alafu pia nina chandarua na wala kwenye chandarua.
Kwenye neti.
Kwa hiyo yote hayo ni kujaribu kupambana na matatizo ambayo yanaweza yakatokea kwa kuacha mlango wazi na madirisha wazi.
Aha. Okay.
Lakini kama unakaa sehemu ambayo kuna huwezi kufanya hivyo, basi angalau fungua dirisha hata kidogo tu,
Hewa ile ya nje ingie.
hewa iweze kuzunguka, iweze kuzunguka.
Okay.
Kwa hiyo faida yake utaiona baada ya muda.
Aha. Du. I see. Au kwa sisi ambao labda tunaishi maeneo ambayo kuna misitu misitu na miti miti kama Kilolo, tunaweza tukawa tunalala kwenye misitu tulale, au tulale nje kama usalama upo.
Ni kweli, kwa sababu hata hapa mijini watu wengi wanalala nje. Ukienda Kariakoo, ukienda sehemu ambazo watu ni wengi, wana nyumba moja watu vyumba kama 10, 15, umeona chumba kimoja watoto 6, hamwezi wote mkalala ndani.
Ah, yeah, sometimes kuna yeah, nimekumbuka kuna wakati nilikuwa na
Kwa hiyo watu wa usiku wanatoka nje, wanalala nje.
especially wakati wa joto likiwa kali. Yes, yeah, kuna watu mitaa fulani sitahitaji ambao nimewahi kuishi, watu walikuwa wanalala nje. Na sio tu kulala, actually unakaa ndani joto kali sana, inabidi tu usiku inafika saa 7 saa ngapi mnatoka nje mnakaa pale. Kwa mwenye usingizi maana anatoka analala barazani, maisha yanakuwa yanaendelea.
Maisha yanakwenda.
I say, nashukuru sana daktari. Kwa hiyo kingine chote kwenye masuala ya mfumo wa hewa.
Nafikiri tuliongea. Ilikuwa ni tangawizi ambayo unaikatakata kama una blender una blend, au kama una grater una grate, pamoja na hizi karafuu,
Hii tangawizi, okay, hiyo hapo. Unakatakata. Okay. Okay. Karafuu, okay.
pamoja na
Na hiyo ndimu.
hiyo ndimu kasi.
Kwa hiyo kuna vitu hivi, kuna mtazamaji, kuna hizi tangawizi hapa, either unaweza uka grind ama ukakatakata kama huna hizo grinder ama zile mixer zile. Kuna hii ndimu na hapa kuna karafuu. Alafu hii ni
Kwa wale ambao hawana hivi vitu wanaweza pia akatumia mchaichai.
okay.
Hii kitaalamu wanaita lemon grass kizungu, Lemon grass, lakini ni mchaichai.
Lemongrass, okay.
Na mchaichai unaweza ukaotesha popote pale, faida yake ni kubwa sana, kwa sababu kwanza ukipanda katika mzunguko wa mazingira yako, nyumba yako, inawakimbiza mbu.
Aha. Ah, kumbe hii inafukuza mbu pia.
Oh yeah, kabisa kabisa.
I say kuna vitu we should not.
Nilikwenda Vietnam na Cambodia, mpaka hoteli kubwa kuna michaichai
Da.
wamepanda, kila nyumba ina michaichai, imezungukwa na michaichai na matokeo, kwa sababu wale kule wako maji ni mengi mno, nyumba zote zinajengwa juu.
Okay. Ah.
Vietnam na Cambodia zinajengwa juu kwa sababu wanalima sana mchele, mpunga, na wanalima mpunga kwa sababu maji ni mengi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mbu ni wengi pia. Kwa hiyo lazima wapande michaichai
Ah, wanaweka haya. Kwa hiyo huu mchaichai kwa nchi hizo za wenzetu wa mashariki ya mbali, Cambodia na Vietnam, wanatumia hii kama njia ya kufukuza mbu.
kuwafukuza mbu, yeah, to repel mosquitoes.
Okay. Kwa hiyo ina repellent effect kwa hao wadudu au mbu ambao wanasababisha malaria.
Yeah.
Kwa hiyo tumeingia mpaka kwenye malaria tena sasa.
Yeah, ndio, ni kweli, ni kweli.
Kwa yeah, this is great.
Yeah. Na sio tu hiyo, ni kwamba pia ni kiburudisho kizuri katika kwa kunywa.
Aha, yeah.
Yeah.
Okay.
Kina ladha nzuri, inapikwa kwenye vyakula pia na ina faida nyingi sana.
Kwa hiyo na watu pia waanze kuzoea ladha za hii mimea. Kwa hiyo ukitengeneza mchaichai kama hivi kuna haja ya kuweka au unaweza kuweka sukari kidogo hivi?
Ukipenda, lakini tunashauri tujifunze, unajua tuzoee kunywa bila sukari, kwa sababu ni siku za wiki moja tu unazoea tu, utakuwa unakunywa, mwishowe taste buds zako zinaanza kuzoea kwamba hii iko sawa tu.
Ukipenda. Tuzoee Okay, hii iko sawa. Okay.
Siku ukipewa sukari unasema mimi nataka isiyokuwa na sukari. Yeah?
Okay. Nashukuru sana. Hii tutazungumza kwenye hii ni nini?
Hiyo ilikuwa ni masuala tu ya usafi tu. Okay.
Okay, sawa. Na haya maji?
Haya maji tutaelezea tu baadaye.
Tunakuja kwenye upande mwingine, kwenye topic nyingine.
Haya itakuja kwenye kipindi kingine.
Kwa hiyo mtazamaji wa PDK Generation, hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama ya kengele ili tunapokuja kueleza kuhusu hivi vitu vingine unavyoviona hapa uweze kupata notification na uweze kupata taarifa kuhusu au elimu hii ambayo mzoefu na ambaye anazitumia mwenyewe, na ni sayansi, sio ushirikina. Hivi vitu ni sayansi na huyu ni msomi, amesoma, anafahamu sayansi yake kwa habari ya pharmacognosy. Kwa wale ambao ni wataalamu au watu wa botany na nini wanafahamu elimu hii kuhusu mimea, watakuwa wanaelewa kinachozungumzwa hapa. Sio ndumba au sio nini, hii ni pure science na dokta hapa anaiapply na amekuwa akiishi nayo na ameona pia huko ambako ametembea kama ambavyo ameeleza huko Vietnam na Cambodia, hizi unakuta ziko kila mahali ambazo ni lemon grass ama mchaichai.
Mchai chai.
Yes. So tukutane katika makala ijayo tukiendelea kuangalia hivi vitu vingine vilivyobaki hapa ambavyo atakwenda kueleza daktari kuhusu mfumo mwingine wa mwili, na tutaangalia namna ya kuweza kuvitengeneza na vinatumika kwa ajili ya kusaidia vitu gani. Stay tuned.